Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Tiffa Television? Kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, basi kumbuka tu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare kwa magrupu mengine ili kila mtu aweze kujifunza kutokana na taarifa zetu ambazo tunakutumia. Lakini kitu cha muhimu kabisa, usisahau kugonga ile alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu pale ambapo tunakuwa hewani. Na nikwambie tu karibu sana. Na kwa siku ya leo niweze kukusogezea story hii hapa ambayo inahusu timu ya Young Africans. Kwa timu hii ya Yanga ambayo inajivunia mwishoni wa msimu kinaipa jeuri ya kunasa mastaa wasiopungua watatu kutoka katika timu yoyote barani Afrika na ikamudu kuwalipa mishahara ya posho bila presha kwa mkataba wa miaka 2. Na ikiwa itatwaa ubingwa wa ligi kuu, Yanga itajihakikishia kitita cha kisichopungua shilingi bilioni 4 ambacho kinatokana na mikataba minono ambayo imesaini na kampuni tofauti, lakini fedha za zawadi kwa washindi wa ligi. Kiasi kikubwa cha fedha itavuna kupitia mkataba wake wa maudhui na kampuni ya Azam Media ambao kuna kipengele kinachoipa fursa ya kupata kitita cha shilingi bilioni 3 kama bonus kwa kutoa ubingwa wa kumaliza nafasi ya pili kwenye ligi ya kila msimu. Timu hiyo itapata pia kiasi cha shilingi milioni 500 kutoka Azam Media kama fedha za bonasi au zawadi kwa bingwa wa ligi kuu, ikiwa ni sehemu ya makubaliano na mkataba wa haki ya matangazo ya ligi baina ya kampuni hiyo na shirikisho la soka Tanzania TFF. Yanga pia imeripotiwa itapata bonus ya shilingi milioni 500 kutoka kwa wadhamini wao wengine ambao ni wakubwa kabisa. Wadhamini hao nao si wengine ni GSM, ikiwa watatwaa ubingwa wa ligi pia watapewa kiasi cha shilingi milioni 100 na mdhamini wao mkuu kampuni ya SportPesa. Jina la nyota linalotajwa na vigogo wa Yanga ni mshambuliaji wa Burkina Faso anayechezea ASEC Mimosas Aziz Ki, ambaye kwa mujibu wa ripoti tayari ameshafikia makubaliano ya awali. Na taarifa hii mtazamaji iko hivi: Azizi anadaiwa atalipwa mshahara wa dola 5,000 ambaye ni sawa na shilingi milioni 11 kwa mwezi, ambapo kwa kipindi cha miaka 2 Yanga itamlipa mshahara wa jumla ya kiasi cha dola 120,000 ambayo ni sawa na milioni 279. Ikisajili mastaa watano kuwalipa kiasi hicho cha fedha kama mishahara, maana yake Yanga itatumia kiasi cha dola shilingi 600,000 ambaye ni sawa na shilingi bilioni 1.3 kwa mwaka kuwalipa mishahara kwa miaka 2. Yanga itatumia kiasi cha shilingi bilioni 2.6 kuwalipa nyota hao. Katika fungu la shilingi bilioni 4 ambazo itapata Yanga itabakia na kiasi cha shilingi bilioni 1.4 ambaye ni sawa na dola 600,000 ambacho kinaweza kutumika kama ada ya kusajili wachezaji hao, kwa kila mmoja kupata wastani wa dola 150,000 ambaye ni sawa na milioni 349. Kwa mujibu wa mtandao wa Transfermarkt unajishughulisha na kufanya tathmini ya bei za wachezaji na thamani zao, kuna nyota zaidi ya 10 katika klabu mbalimbali barani Afrika ambao thamani zao sokoni kwa sasa ni dola 150,000 au chini ya hapo, hivyo Yanga inaweza kuwapata wakicheza kwa nafasi tofauti. Baadhi ya wachezaji hao ni mabeki Nathan Indumba ambaye ametokea Cape Town City, Chadrack Isaka Boka ametokea timu ya FC Lipopo, Saidi Yakob na Jacques Temopi ametokea timu ya AS Vita, Moses Phiri ametokea timu ya Zanaco, John Chingandu tokea Zanaco United, Prince Dube ametokea Azam, Wan Lokoli Bari na Ibrahim Mbase ametokea ASEC Mimosas pamoja na Richard Boro ametokea timu ya FC San Pedro. Mjumbe wa kamati ya usajili wa mashindano ya Yanga, Injinia Hersi Saidi alithibitishia kuwa wanajipanga vilivyo kuhakikisha wanasajili nyota ambao wataifanya zaidi Yanga kuwa kitisho kikubwa msimu ujao.
Na kwa upande wake afisa wa habari wa Yanga Hassan Bumbuli alisema kuwa kwa kushirikiana na wadhamini wao wa kampuni ya GSM ambao ndio wadhamini wao wakubwa kabisa wa timu hii ya Young Africans watafanya usajili utakaotikisa sio tu hapa nchini bali Afrika kwa ujumla. Naye kocha Nabi Mohamed amesema watasajili kwa umakini mkubwa na kwa kuzingatia ubora. Na kwa taarifa hii mtazamaji wa Tiffa Television kwa leo nilikusogezea, natumai umeweza kufahamu yale machache kati ya mengi ambayo ulikuwa hauyafahamu. Kubwa tu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare channel hii ya Tiffa Television ili tuweza kusonga mbele zaidi. Hatuna la ziada kwa leo, karibu tena wasaa mwingine.